Yep. They call me Kibaka, they call me Kikiba, Baba Kian, toto la mama Kiba, Jami na Shiba, naishi kwa kubiga, no more rice. Mshamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dadako, mixa mkonoto, wono za siso, mindo bisho.
E bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, it's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa the place to be all the time, naiongelea BonaTV kwa sababu hapo tutakuwa tunakutana na zile exclusive tofauti tofauti za watu maarufu, watu ambao wamefanya kitu ambacho jamii inawahitaji kujua maisha yao na vitu vingine. By the way, leo nimeweza kumtembelea kijana ambaye watu wameweza kumfananisha sana na msanii Alikiba. Wenyewe wanakuambia duniani watu ni wawili wawili, na hii imenidhihirishia baada ya kukutana na kijana huyu na kuachana na kwamba unaweza kukawa unafanana na mtu baadhi ya vitu, lakini imekuwa tofauti kuanzia muonekano, lakini kingine pia kijana huyu anaimba, lakini kuhusiana na kuimba anaimba vile vile alivyokuwa mtu mzima Alikiba. Sasa leo nikaona bora nichukue hii na time kuja kupiga naye story hapa kitani kwake na kupata kujua vitu vyote, nini msukumo wa kuwa kufanana kama Alikiba, kutembea njia zake kama Alikiba, afu na yeye mwenyewe pia ni msanii. Alafu kia exclusive anafanya Bongo Star Search katika msimu wa 2020, ameweza kushiriki mpaka level fulani hivi, ataenda kutuambia zaidi na zaidi. Eh bwana, ni aje mzee wangu?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Team Kiba wenyewe mkikutana kwanza kuna salamu yenu gani pale mnaambiana?
Yep.
Au sio? Naitikiaje mimi?
Yeah baba.
Yeah baba. Eh bwana, mimi nilikuwa napenda kwanza ujitambulishe kwa mtazamaji ambaye huenda ndo anakuona for the first time au alikuonaga tu kule Bongo Star Search kwenye audition nini zile, hakujua wewe unaitwa nani, unatokea wapi, umezaliwa wapi, umesomea wapi. Nilikuwa nahitaji story kidogo ya maisha yako ili watu wapate kujua, huenda kwa mtu ambaye anakuangalia mara ya kwanza.
Mimi nyumbani ni Zanzibar, lakini kikazi zaidi nipo Dar es Salaam muda. Yeah, nyumbani ni Zanzibar. Nimekuja huku kutafuta kama mdogo wenu. Yeah, kwa sababu unaambiwa siku zote pendelea sehemu ambayo unajua hii kutakuongezea kitu chochote yani. Nyumbani si kama hakuingizi, kunaingiza lakini kuna kuzidiana na sehemu. Ndio maana nikaona bora nivuke kuja kutafuta huku.
Okay.
Yeah.
Jina lako kamili wewe unaitwa nani na ni mzaliwa wa Zanzibar eh?
Yeah.
Jina lako kamili unaitwa nani na ulisoma wapi labda na vitu kama hivyo, elimu yako?
Yeah, anaitwa Harith kwa umaarufu tu kama watu walivyozoea Harith Kiba au Kiba Zanzibar, na kama sasa hivi nishapewa jina jingine Kiba BSS.
Ah, Kiba Bongo Star Search pale.
Yeah baba. Ne. Na pia
Ulisoma shule gani labda?
nimesoma kwa Aliani Mchangani. Yeah, nilisoma pale nikamaliza form 4. Yeah.
Baada ya hapo ikawaje kawaje mpaka kuingia kwenye mziki na vitu kama hivyo, ukaanza kuona bora uanze kufanya biashara ya mziki au mziki amini, ukaanza kwanza kufanya mziki.
Mimi tangu mdogo nilikuwa napenda sana mziki, alafu nimejiwekea ni choice yangu katika maisha, kwa sababu naomba siku zote kitu ambacho unachokipenda ukiwa na jitihada nacho kitakuletea baraka mbele yake. Yeah.
Kwa hiyo mziki wewe ulianza 2000 na ngapi labda?
Nimeanza mziki wakati natoka Dushelele ya Alikiba. Yani nimeanza yani kunogewa na mziki yani. Ndo pale kipindi kile ndo kaanza nikasema, kwa sababu kabla sijaingia kuna bro wangu mmoja anaitwa Moba Blaze. Yani ndo alionishauri kwamba mdogo wangu una kipaji lakini wewe mwenyewe hujijui. Unajua siku zote unaweza kuwa na kitu alafu wewe mwenyewe pia usijitambue kama una kitu fulani. Kila kadri siku zinavyoenda ananiambia. Sasa kuna siku akaniweka chini, ndo kipindi natoka Dushelele. Kabla hajaniweka, ilivyotoka Dushelele nika naiimba ile nyimbo ya Dushelele. Kuimba akanambia, mdogo wangu wewe unajua kama una kitu. Nikamwambia kitu gani? Da, kwa nini usiingie kwenye sanaa sasa hivi, industry sasa hivi yani ya muziki, kwa sababu muziki una hela. Nikachukua maneno yake na kuwafanyia kazi. Nikaona sio vibaya kuwafanyia kazi, nikafanyia kazi na nikaingia mzigoni. Tukawa tuna hustle hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka kufikia hapa.
Wakati natoka Dushelele ilikuwa 2000 na ngapi ile? Kwa haraka haraka kama unakumbuka.
Kwa haraka haraka atakudanganya, sasa kwa haraka haraka
Ile ilikuwa ni 2010 na huko.
nahisi kama umo 10, 11 nahisi. Kama siku.
So nani ambaye alikwambia labda unafanana na Alikiba?
Unaweza ukafanya hivi vitu, au ni kitu ambacho kilikuja tu automatic tangia mdogo ulikuwa unajiona unafanana na Alikiba, au kuna mtu ambaye alikwambia bwana wewe mwanangu unafanana na Alikiba, wewe ndio ukashtuka ukasema ngoja sasa tuanze kupita hizi nyayo, au ilikuwaje?
Tangu mdogo kuna watu wengine walikuwa wananiita Kiba, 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 lakini mimi naweza kusema ni kitu kimoja kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, labda naweza kusema hivyo, kwa sababu ni wengi sana ambao wanajifananisha na Kiba, umenifahamu eh? Lakini
Huko tunaongea tuiangalie vizuri ile kamera pale ili Watanzania wapate kukuona vizuri Kiba mwenyewe.
yep. Nahisi najua hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, alafu na isitoshe pia yeye mwenyewe Ali anajua kama tumefanana. Kabla ni mimi mwenyewe yani kwa kama yani kuimitate kwa kama Ali ni nimejitolea yani zamani ndio muda ambao wa Dushelele, nikasema wakati watu sasa hivi wameshanifananisha na mtu fulani, nikubaliana nalo tu ili jambo.
Kwa hiyo ishu ya kufananisha, ulianza kufananishwa kabla wewe mwenyewe kujijua kwamba unafanana na Alikiba.
Yani nilikuwa hivyo. Sasa ni wakati ndo amekuja kuniambia, nikaweka utofauti picha zake za zamani za udogoni zile na mimi, nikaona zinaingiliana. Nikasema sawa, hamna tatizo, nikakubaliana nalo kama tumefanana. Na ukitizama binadamu tuko wawili wawili duniani.
Sawa, na kuhusiana mambo ya sauti ya, kwa sababu hata uimbaji wako unaimba Alikiba mule mule. Hii ilikuwaje pia? Uliamua kujiswitch kutembelea ile sauti yake, au pia wakati umeanza kuimba ndo sauti ikawa imeenda kula, it means kwamba it's your natural voice?
Najua kitu kimoja, siku zote watu wanasema mimi naimba kama Ali, na nimeweka utofauti kidogo, na kweli kuna baadhi za njia tu naziweza za Ali, lakini kusema niimbe kama Ali ni uongo.
Kwani unasema uongo kivipi, kwamba hauwezi au inakuwaje?
Baadhi za njia, kwa sababu mziki una njia, baadhi za njia naweza kama nikapita, lakini kuna baadhi za njia ni uongo, kwa sababu Ali ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Mimi nina talent ndio, lakini Ali ni mtu ambaye ana talent kubwa sana, kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nahisi labda kuna hizo njia ambazo nilopita nazo, watu ndo wanajua kama naimba kama Ali, lakini mimi najiona naimba kama mimi.
Au sio? Okay, sawa. Na hii kuanza tangia umeanza kufananishwa na Ali na ulivyoingia kwenye game ya mziki ukaona bora sasa uwe official kama Ali mwenyewe na kufuata nyayo zake, naweza nikasema hivyo. Imekuletea faida kiasi gani kwenye maisha yako, tuseme labda
Katika asilimia naweza kusema 80 nzima.
katika 100,
80 nzima ambayo ni faida, kwa sababu nimefananishwa na mtu ambaye ni star, anajulikana kimataifa, mabara tofauti ya kwetu ya Afrika na nje ya Afrika. Mimi nahisi imeleta ni faida, kwa sababu mpaka kuweza kujulikana nyumbani Zanzibar, mpaka kuitwa Kiba Zanzibar ni jambo pia langu mimi halinizuru, kwa sababu nimefananishwa na mtu ambaye ni star, na hakuna tuseme kwamba kwa nini sijafananishwa na msanii yoyote, imefananishwa kwake yeye. Ujue ni kuna kitu hapo kipo. Yaani nahisi ndio hivyo kwamba ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni shukuru, alhamdulillah.
au sio? Mimi ningependa labda ungevua hiyo kofia yako kidogo watu wapate kuelewa nini ambacho tunakiongelea, ukiachana na sauti ambayo mshikaji ataenda kutuimbia hapo baadaye, lakini ukiangalia muonekano hata ambao anao Alikiba sasa hivi ndio kijana Harith mwenyewe, Harith Kiba ambao wanao. Mimi nataka ushare experience na mimi the first time ambapo unakutana na Alikiba. Kuna njia gani ambazo ulitumia mpaka kuja kukutana naye na kuonana naye face to face? Changamoto pia ulizozipitia mpaka kuja kupatana naye kuonana naye, bwana umekaa naye Kiba, kwa sababu kuna picha zako kibao nyingi sana mpaka baadhi ya video za Kiba nimeweza kuona.
Tunaanza na changamoto. Kabla sijajuana na Ali, nilipata changamoto nyingi sana kwa wasanii wa nyumbani Zanzibar. Yeah. Wasanii tofauti siwezi kuwataja kwa sababu nishaondoa lile, yani nishaondoa kile kinyongo, kwa sababu siku zote yani katika kitu ambacho cha mafanikio hukosi changamoto. Wakawa wananiambia kwamba kikujua mtu fulani tunakupa unachotaka Zanzibar hii. Kwanza yeye anajisikia, anavimba, anaringa. Yani zile unajua siku zote mtu ukiwa
Mtu usikute anayekusikiliza hapa anajiuliza, akikujua mtu fulani anajiuliza huyo mtu fulani ndo nani?
Waelezee yani iwe straight kama ni nani Alikiba ni nani hivyo labda.
Kivipi yani?
Yaani ulivyonielezea hapo kwamba Zanzibar alikuambia kwamba ukimjua mtu fulani tutakupa unachotaka. It means huyo mtu fulani si alikuwa Alikiba?
No, hao ni wasanii na wana majina yao, ndo wakanambia hizo kauli kwamba akikujua mtu fulani, hatuwezi kumtaja kwa sababu haina faida yoyote hata nikimtaja.
Huyo mtu fulani nani?
Umenifahamu? Ndio hivyo tu wale wakanambia kwamba akikujua ule mtu bwana hivi na hivi, wakanipa zile yani shoti kama ni changamoto yani za maneno yani. Mimi nikafuata kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba jitihada wajada, utapojitahidi na mimi nitakusaidia. Mimi nikafuata tu kauli ya Mwenyezi Mungu. Nikiambua leo Ali yuko sehemu fulani, mimi naenda. Leo yuko sehemu fulani, mimi naenda. Yani sometimes hata najua hii siruhusiki kuingia, hata nikifika pale nje roho yangu imeridhika. Naenda mpaka kufikia kujuana mpaka leo alhamdulillah. Ni furaha kubwa ambayo imenitawala katika moyo wangu.
Sawa, ilikuwaje mpaka kumfikia bwana Alikiba ndo huyo hapa? Kuna mtu ambaye alikushika mkono? Kuna njia gani ambayo uliitumia pale mpaka ukaweza kuonana mtu kabisa na mtu mzima King Kiba na akakuona?
Ni njia kuu ambayo tulianza kujuana siku ambayo alikuja Zanzibar Beach Resort, nilienda kuperform siku ya sherehe, yani nyumbani Zanzibar, siku za sikukuu kule zaidi zile kunakuwa kuna mashosho tofauti, yani zile sherehe za watoto, watu wazima. Sasa kule ni hoteli inaitwa Zanzibar Beach Resort, unaifahamu? Yeah. Ni siku ya mwanzo, yani ndio ile pap face to face, yani kwa maana maanisha ni kujuana naye kijina, ni kwa sababu alikuja situmii kwa sehemu pale. Kuna mshikaji mmoja, mshikaji wangu sana anaitwa Chidi Adore, ndo akaja pale, oya kakako Kiba, kwa sababu watu wengine wanajua mimi kakaangu. Anajua kakako Alikiba yupo kule. Alikiba unamjua mimi? Ndio. Poa, wala wasanii wengine itabidi tukainuka pale, kwa sababu walikuwa kuna wengine photographer pale na wakina Haji Nyanya hao. Tulienda kuenda bwana, bwana wakanitambulisha pale.
Kiba hapo.
Bwana tuko na mdogo wako hapa Kiba, pacha yako hivi na hivi. Kiba akaniangalia sana. Tukawa tunapiga story pale, mwisho story zimekolea.
Neno la kwanza ambapo mlivyokuwa mmekaa chini, ulimwambia kitu gani labda?
Nimemsalimia tu, unajua mtu siku za mwanzo kuna afu mtu wenyewe unajua siku zote ukikaa na mtu ambaye mkubwa kama vile unakuwa asikudanganya, unakuwa confidence huna. Lakini mimi automatic nilikuwa kweli sina confidence, lakini sijaonesha kile kitu. Sijui umenifahamu? Nilikuwa sina. Kwa sababu uso kwa uso mtu kama yule pale, alafu anaambiwa tu automatic kuna ndugu yako, wengine tuko na pacha yako, yule mtu kupokea ile picha ndio iliponjia mimi atapokea vipi? Ndio hapo sasa. Akaananiangalia, wewe kweli wewe, lakini sijui nayo unamjua yale ni chali sana, yale ana utani utani yani. Kwenda bwana pale story mbili tatu wetu kapiga piga pale. Watu wakawa wengine washaanza kushtukia kule. Itabidi pale tukaanza kupiga picha nini, picha zile. Tukaambia pale bwana watu hivi na hivi, akaelewa kijitu kizima, akaondoka.
Ali akaondoka.
Akaondoka, akafuatana na mshikaji mmoja anaitwa Ozala. Alikuja naye. Kuja pale wakaondoka. Sasa watu ambao grupu lilotoka huko sasa ndo mtihani. Yuko wapi kakako Ali? Yuko wapi? Yuko wapi? Kamba kishaondoka. Haiwezekani tunataka kakako Ali bwana.
Yaani it means pale kwa wale mashabiki baada ya kuondoka Alikiba wewe ndo umebakia pale. Sasa katika kubakia ndo mtiti ukamia kwako kwamba kakako yuko wapi tuletee.
Na tayari hapo wakati tayari jina Kiba Zanzibar Haris Kiba lina la hit. Sasa hapo ndo mtihani uliokuwepo sasa. Tukaenda kienda bwana, kaambia bwana kaondoka kaenda ndani kulala bwana. Sasa kupiga picha naye nikamwambia usijali, kaenda kupumzika tu baadaye atakuja. Kwenda pale ilipofika zamu yangu ndio siku ya mwanzo ni kupata Be Happy kwenye show pia nayo hiyo. Sababu nilivyotajwa jina langu anakuja Haris watu Kiba. Ye baba. Da. Nikasema watu wanaanza kunizoesha jina ambalo ni tayari la famous ile jina. Lakini pia nahisi kwangu mie sio mbaya kwa sababu ni Nilianza kuwa shabiki, nikaja kuwa msanii. Sijui umenifahamu point yangu ama yeah.
Fahamu vizuri sana.
Nikasema sio baya, afu ukitizama ni mtaani tayari watu wameshazoea kwamba ni
Kwa watu wanazidi kupita kwenye platform yangu ambayo ilikuwa nimeiplan.
lakini siku zote mtu ukiwa na kitu kama hicho hapo, kuondoka kwa mara moja ni ngumu, mpaka kuna baadhi ya vitu uvifanye uanze kuwazoesha mpaka kukiweza kile kitu. Ni hivyo, lakini nikaona tukwenda kwenda jina sasa, kwenye jina ndo mtihani, kwa sababu wakati nafanya ngoma watu wengine wanakuwa wananisave Harith Kiba. Sasa bro wangu akanambia, huyo bro wangu anaitwa Muba, akanambia kama kunishauri itabidi watu tayari wameshakuzoea hilo jina, kwa nini usijifupishe ukajiita Harith K? Ukija kuulizwa maana ya K utaweka urefu wake kwamba ni Kiba. Jina
Usiweke Harith Kiba yenyewe.
niweke Harith K kwamba nimeanza jina langu nimalizia na K, kwamba hii K kwangu mimi inatoka mbali, kwamba kama ni kumbukumbu ambayo cha kitu ambacho sijategemea kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa, ni superstar famous, anajulikana nchi tofauti, yani shuti dunia nzima yani. Nikaona ni basi sawa, nikawa natumia Harith K, Harith K, watu wakashaanza kunizoea Harith K. Yeah, lakini baadhi ya watu ambao walobebea sana kwangu mimi washaanza kuniita Harith Kiba, wengine Kiba Zanzibar. Sikatai kwa sababu ni tayari watu wameshanizoea lile jina. Kukuambia ni wasinite ni ngumu, kwa sababu ni tayari akilini kwao limesha.
Sawa Harith, mimi nilikuwa nataka kujua labda changamoto ambazo unakutana nazo sana tangia huu muonekano wa Kiba uko nao, yani the way unavyofanana na Alikiba. Changamoto gani ambazo unakutana nazo, yani hizo ambazo da kiukweli, lakini sema utafanyaje kwa sababu ndo unafanana na Alikiba, huna budi kupambana nazo.
Changamoto hazikosi katika maisha, hata kwenye kutafuta. Kikubwa unatakiwa ambano kuletea changamoto, muoneshe bidii ya kumuumiza zaidi. Wao wanasema hivi vile wanavyotaka wao, nenda, lakini kuwa na spidi nayo.
Ni wewe kama Alikiba kabisa ni. Yaani ninavyokuuliza ni swali hautaki kulifungua, unalipiga kwa mafumbo mafumbo. Yaani kama king mwenyewe sasa. Skill sawa, kuna zile za kusumbuana njiani bwana, mshikaji kafanana na Kiba, sijui nini na nini, labda kupanda daladala, oh, hii Kiba, watu wanataka kupiga picha na wewe sehemu, labda watu wamekuvamia, wanajua Kiba, hujakutana nazo hizo bado?
Hizo zinatokea sana nyumbani kule kwenye masherehe.
Zanzibar.
Yeah. Isha kunitokea, lakini sisemi sherehe gani kwa sababu ilikuwa ni kampuni ile. Tuliitwa tu wasanii, sasa mimi kapiga vitu vyangu kama bosi mwenyewe, kapiga vile. Yaani nikajipamba sana. Nikaekwa kwenye sehemu ambayo kwenye wasanii. Watu Kiba, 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 Kiba. Katafrani pale ile sehemu. Tutafanyaje hapa jamani? Watu washamjua mtu fulani ni Kiba. Wanakajua sijui maskini ya Mungu Kiba mwenyewe au wako kwa ndo washanzoea Kiba. Nikaitwa pembeni, nikaambiwa mjomba, hapa umeleta msala. Sasa sijui itakuwaje.
Watu wanajua Kiba.
Watu wakastopishwa bwana, yupo haya hivi na hivi kwa kuwa please. Watu walivyo perform pale wasanii kapandishwa. Mimi nikajirelease kama mimi.
Sio Kiba.
Kaambia bwana mimi ni mtu fulani bwana, mimi ndo Kiba yenu wa Zanzibar. Watu hao wengine walikuwa hawanijui wakanitambua hivi na hivi, lakini pia wamenipokea kwa kuniita Kiba. Kiba, Kiba, Kiba. Poa. Nikanaimba nyimbo zangu pale, wengine wanaitikia wanazozijua. Kanaimba imba naimbisha, watu wakataka nyimbo ya Kiba. Hapo ndo mtihani ulipokuwepo, kuperform nyimbo ya mtu sasa ndo mtihani.
Ulicheza nayo vipi hiyo mzee?
Nikaambia DJ si play. Nikajaribu kuimba kapera tu.
Em tukumbushie bwana, usikute sisi hatukuwepo. Em tupe kidogo hiyo akapela, eh? Ukachanganya vipi pale?
Nikawaimbia kapera nyimbo ambayo ilikuwa hadithi ile.
Em tupe kidogo kidogo tu ambavyo ulivyoimba siku zile.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda ukiniona, nikurumie, kwa mambo mengi uliumiza roho, kwa huyo unayo tabia yako pia ilikuvutia, ikawa ndo livyo, kama zumuni ilikuwa mapenzi, kupendana kwa dhati, it's not easy.
Basi huko chini watu wewe Kiba Kiba.
Kama ulikuwepo ya.
Mwanangu, aisee, kweli duniani watu ni wawili wawili. Na mimi pia na enjoy sana kwa sababu sio kitu cha kawaida pia, unajua hata zile kodi ambazo unakuwa unaimba, japokuwa kuna maneno mengi ambayo watu wanakuwa wanasema, lakini it's not easy. Sawa, kuna tukio gani ambalo lishawahi kukutokea kutokana na kufanana kwa Alikiba? Huwezi kulisahau hilo tukio ambalo lishawahi kukutokea. Unaweza kutoa hisia labda ambalo unalikumbuka?
Matukio mengi sana
Moja kubwa ambalo hilo bwana da, mimi kipindi kile kwa sababu ya kufanana na Alikiba.
kwenye daladala. Kwenye daladala ilitokezea, tulienda foni na mshikaji wangu, ikatutokezea pancha, alafu tulikuwa tuko vibaya kwa kweli. Tulitia tu mafuta lakini ikatutokezea pancha. Ya mbele imezingua, ya nyuma inatoka pumzi mdogo mdogo.
Gari, yani gari ambayo mlikuwa mnayo nyinyi
Itabidi hapo tufanye akili gani? Tuna pesa nauli.
ya kupanda daladala.
Yani ya kurudi nyumbani kufanya maarifa kwenda kuchukua, alafu unajua safari ni hatua. Yeah. Sawa. Nikarudi naingia kwenye gari, watu wanagongana. Si mtu fulani, mtu fulani, si mtu fulani. Sasa mimi najiuliza mtu tofauti huoni, mimi sina sharubu, sina hapa. Ndevu zangu wenyewe ndogo kama za mbuzi hizi.
Lakini watu Alikiba bwana.
Sawa, kwenda kwenda pale, hivi na hivi bwana. Akiba vipi bwana, fresh konda pale, kanzoea pale, hivi na hivi. Nikatoka, nikashuka sasa mimi kwenye daladala. Shuka kwenye daladala. Oya Kiba mama, nimefurahi kukuona. Watu wananiambia ndio ile gari inaondoka, mimi sijalipa. Ila mwenzangu alitoa pesa kwa sababu hajaonekana jinsi tulivyopanda pale. Bwana tunakupa bwana wewe Kiba, wewe mtu mkubwa bwana ulipi.
Kwa hiyo mpaka unashuka konda anajua wewe Alikiba.
Anajua ni hilo. Na mimi moyoni nasema nilivyokuwa sina kitu hapa hata sikwambii chochote yani. Na ile pesa nauli kajisave yani.
I say ilikuwa so amazing. Okay. Tukizungumzia kuhusiana na Alikiba, tunajua Alikiba kwenye game ya Bongo Flava kuna mashabiki ambao wanakuwa wanajijenga timu zao, ambazo kuna timu mbili ambazo tulikuwa tunazisoma, ingawa siku hizi kama zimeongezeka hivi. Twende tu straight WCB huku team Kiba. Kuna challenge gani ambayo ushawahi kukutana nayo labda huenda ya washabiki wa WCB, wa mashabiki wa Diamond, changamoto yote ushawahi kukutana nayo?
Changamoto zipo, lakini kama nilivyoongea mwanzo kwamba wakiongea hivi pita na spidi, kama wao walikuwa spidi yao 50, wewe pita na 100.
Tukio gani kwa mashabiki wa WCB ambalo lishawahi kukukuta?
Washawahi kunishindania na mshikaji mmoja sijui nani, lakini anaimba kama Mondi naye kidogo. Yaani nilikuwa narudi mazoezi beach na washikaji zangu, tunarudi mazoezi beach, watu fujo mtaa hiyo sehemu, hey, jamani Kiba leo tunakushusha na mtu fulani. Mshikaji anaimba lakini sio kama mimi anshindi yani. Anaimba. Hivi na hivi tu kwenda kwenda mwanangu. Nikaingiwa na mudi na mimi ya kuimba. Kwa sitaki, lakini sina mudi kwa sababu ni wale nilienda nao wanataka na kile kitu niwafanyie. Kwenda kwenda bwana, tukaimba pale. Kaanza yeye, kaimba nyimbo za Mondi, yeye nyimbo zake mbili, sijui tatu aliimba. Nikapiga kimwana rungu moja tu. Nimebebwa juu tazani mchanga unarushwa vile baba, watu tafrani.
Yaani baada ya mshikaji kuimba nyimbo za Diamond, wewe ukaja ukapiga mwana moja tu.
Moja tu. Watu wakarusha rusha kunibimba bimba juu tafrani. Nikasema leo kweli. Nayo kovu lakini siwezi kuonesha ambao niliumia siku hiyo.
Kovu kovu kabisa.
Kovu kabisa niliumia yani.
Ilikuwaje yani?
Unajua siku zote kwenye furaha ikizidi ndio inakuwa kama hivyo yani.
Kwa hapo baada ya kumpita mshikaji ambaye anaimba kama Diamond, wewe pale ndo ukanyanyuliwa katika zile shamra shamra, ndo paka kupelekea ukapata.
Bawe ile kurushwa rushwa kuna muda sasa ndo nashuka ile sasa kushuka kwenye mguu lakini tunatembea ndo kaumia na jiwe yani, kaumia sasa kidogo. Kwa sababu tunakazana huko tunaenda. Akasema sawa bwana. Lakini pale unakuwa huhisi. Sasa unajua sehemu kama zile. Akasema sawa, hamna tatizo. Hii imeshaenda. Tumeenda tena kwenye mzunguko wa pili. Jamaa akanipigia nyimbo nyingine ya Mondi. Kaimba nyimbo moja. Ikapiga rungu la aje. Watu wakamfuata ule huyo ndo Mondi, wanamuita ndo Mondi, sijui ndo nani mshikaji. Wakampiga mabao, alafu nikamwambia jamani mimi sijapenda.
Yaani mshikaji ambaye alikuwa anaimba kama Diamond, Walimfuata wakampiga makofi.
Bondi wote wakakimbia, maana waliofuatana nao wanaume vijeba.
Hao waliompiga makofi walikuwa hapo timu yako wewe.
Kuna wengine wamekuja kwangu wameona hii aibu, kwa sababu siku zote bwana mtu kifanya kitu kizuri akijificha yani. Wakamfuata akamwambia jamani, hii mimi sijapenda.
Wewe hapo sasa ukawaambia, ukaingilia ule baada ya washikaji kumpiga.
Bwana, hii mimi sijapenda. Nikamwambia bwana, lakini hawajampiga kama unajua ile kama kupiga ile kama usijui hivi na hivi, usilete mambo ya kitoto, utakushana na mtu yale makofi makofi yale. Nikamwambia jamani, mimi sijapenda hiyo issue. Ya just ni mashindano, ni mwanzo wa kujuana. Lakini mshikaji mpaka leo kanipa respect, ni mshikaji wangu, tunawasiliana fresh. Yeah.
Hivi mwanangu, kutokana unamshabikia Alikiba ndio, lakini pia Diamond ni msanii mkubwa pia na anafanya vitu vizuri pia. Hata Alikiba pia mwenyewe ashawahi kusema. Unasikizaga ngoma za Diamond? Kuna nyimbo gani ambazo unazijua za Diamond?
Nasikiza nyimbo zake za zamani, maana sasa hivi sielewi, naona matusi mengi sana.
Unasema?
Sasa hivi mimi sielewi, naona matusi mengi sana kwa sababu mimi muziki nasikiza na ndugu zangu. Siwezi kukaa na ndugu zangu, sijui na mainuka, sijui tia toa, sielewi mimi.
Nyimbo za zamani ambazo unakumbuka labda ipi na ipi?
Nyimbo nyingi tu, mapenzi basi, nyimbo nyingi sana tu. Nyingi sana tu.
Mapenzi basi.
Sijui nikupeleke kwa mama ile, sijui nataka kesho ile. Yeah.
Unazikubali.
Sikubali nyimbo zake zile za zamani, maana pale ndo alikuwa anaimba pale muziki ambao wa maadili. Lakini sasa hivi mimi sielewi nini.
Sawa, WCB pale kuna record label. Kuna wasanii wengi sana. Msanii gani ambao wewe kidogo unamuelewa kutokana na uimbaji wake?
Lavalava.
Kwa nini Lavalava?
Anajua kuimba.
Mbona kama hii comment ambayo Alikiba ashai kuiongelea akasema msanii ambaye anamkubali kutoka WCB ni Lavalava.
Mimi sijai kumsikia, lakini mimi mwenyewe tu namsikiza sana Lavalava. Kwa sababu Lavalava anaimba muziki mmoja amazing sana. Watu hawajashtukia tu ni muziki wake, lakini ule muziki ni hatari sana.
Sawa, tukirudi upande ambao uko wewe bwana kwa timu Kiba huko, tuliweza kuona kwenye King Music pale kulikuwa kuna wasanii ambao walikuwa wameweza kusainiwa, Chidi pamoja na Kili pamoja na Keituga pia pamoja sasa hivi yuko pia Tommy Flavour, lakini Chidi na Kili tuliweza kuona wameenda wamehama, yani wameingia Konde Gang na kula vitu kama hivyo. Baada ya kuona wasanii wawili wametoka King Music, kuna kitu gani ambacho ulikipata hata huenda comment ulikuwa nayo au kuna jambo ambalo ulikuwa unalifikiria? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kwa that time?
Kwa swali kaka zangu au kuhusu wale kaka zetu.
Eh?
Yaani tunazungumzia kuhusu wale waliotoka ama?
Chidi na Kili.
Mimi nahisi hilo swala tusiliongelee.
Kwa nini?
Ni maamuzi yao.
Ni maamuzi yao.
Sasa mimi siwezi kutoa maamuzi lolote wakati wao washachukua maamuzi la kulifanya. No.
Chochote labda cha kuongea ambacho kama wewe ni shabiki mkubwa sana wa Team Kiba, King Music, yeah.
Unajua kwanza, unajua kitu kimoja. Kwa Tanzania hii lebo nyingi sana zipo, lakini huwezi kuzungumza, yani huwezi kuzitaja lebo kama hujataja King Music. Unajua siku zote kwenye kutafuta, kubali kuwa mjinga. Kubali kuwa mjinga. Na maana kubwa sana kuambia kubali kuwa mjinga. Wameishi na hali, sifikiri kama walikuwa hawapati mahitaji yao. Nazungumza kwa upana kwamba jifikirie mpaka mtu kukupeleka studio kushuti, hiyo pesa hujatoa wewe, mtu katoa mkononi mwake. Sijui umenifahamu. Sifikiri na vitu vingine alikuwa kama hawapati mahitaji, wanapata, lakini sijui ni ushawishi gani ambao waliopata mpaka kuondoka. Na katika mafanikio huwezi kupata papo na papo kama hujahaso. Sijui umenifahamu. Labda ninge kwenye dini kidogo, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata tabu sana kuigombania dini yetu ya Kiislamu. Alipigwa mawe, maneno tofauti ya kejeli, kastahimili mpaka watu kuelewa. Basi mimi nahisi kwamba mtu utapopata chance sehemu yoyote, yani tumia chance ile.
Hivi Harith, kwa mfano ungepata nafasi ya kuwashauri Chidi na Kili kabla ya kuhama King Music kuelekea Konde Gang, ungewashauri kitu gani?
Kwanza ningetaka kwanza huu mtihani Kwamba umetoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na huyo mtu ambao wewe unamchukua katoka sehemu fulani, tuseme hujafikiria hiyo sehemu aliyotoka kulikuwa kuna nini mpaka umeweza kumchukua mtihani. Lakini unaona bora ili swala tusiliongelee sana.
Sawa. Poa, mimi naona unalikimbia kimbia. Yaani wewe kama Kiba tu tuseme hivyo. By the way, vipi kuhusiana na situation za wachumba wengi? Mimi najua kufananisha wewe na Alikiba na imani jinsi za kike hizi, yani wanakuwa wanapenda sana kwanza watu maarufu.
Hakuna mwana kijana aliokuwa hayuko kwenye mahusiano yani.
Wewe una mahusiano.
Mahusiano yapo tu, lakini changamoto pia unazipata automatic yani. Changamoto unazipata sana. Lakini mtu utabidi ukubaliane nalo tu kutokana na hali yako ilivyo.
Kwa hiyo sasa wewe zile kusumbuliwa sana na wasichana DM unaishi nazo vipi?
Kawaida tu kama walivyokuja na wanavyoondoka.
Akija tunatia tiki anatembea.
Yeah.
Eh bwana eh. Okay, poa, kwa kumalizia kabisa, King Music pale yuko Tommy Flavour na Keituga. Haukupata nafasi au mafikirio yoyote kumtafuta Kiba, kuachana na kuwa naye all the time, kupiga naye picha na vitu kama hivyo, kumwambia brother, mimi naimba unajua, paka nahangaika kwa BSS? Ulishawahi kumuonesha kwamba unahitaji kusainiwa pale King Music?
Sijawahi kumuonesha, ila kitu kimoja katika maisha, unajua ukihitaji kitu hata katika kazi zetu hizi za sanaa hizi za muziki, utapoonesha bidii yako ya nguvu, yani ya kazi ambayo unaifanya, mtu ni rahisi sana kukusaidia. Inamaanisha kwamba jinsi ninavyojituma tu hivi, na hisi mwenyewe pia anapata matokeo kwamba bwana kuna dogo hivi na hivi, na yeye mwenyewe wakati tayari ananitambua, kuna dogo bwana hivi na hivi, anamtambua. Yeah. Yani kuna dogo hivi na hivi na hivi, na yeye anazipata zile yale maneno mazuri anayapata, jitihada zangu anazipata. Yeah, lakini kama kuna siku nilienda kwake Tabata, Ali sasa hivi ni producer.
Kwa mwanangu, kumbe hadi kwake umeingia mzee.
Naenda shaingia. Ali ni producer. Nilivyoenda kwake tusalimiana pale, yeye akaambia subiri kwanza nikupigie biti kwanza. Akatengeneza biti ni fupi lakini hatari. Yani nikasema yani kakangu kafikia stage hii sasa hivi. Au kweli mtu mkubwa yani. Nikasema da, mashallah. Hatua kubwa kwamba wewe msanii pia unajitengenezea na biti yani. Nikasema hii tukaenda vile vile tukaanza kupiga story story mbili tatu, akanambia hebu imba hiyo biti. Nikaimba. Kapita pita pale, lakini kabla sijaimba nikamwambia mimi bwana, mimi bro bwana, mimi kwenye utunzi yani sio, yani kwenye uandikaji sio sana. Naweza lakini sio sana. Akaambia ama tatizo mimi nataka nikusikie melody. Kapita.
Comment zake zilikuwaje labda?
Akiba akusifii direct. Kuna baadhi ya vitu anakuonesha tu kama wewe mwenyewe unajitahidi. Mtu kama ule kukusifia moja kwa moja. Hata kukusifia akakujenga kwa kuchizama tu akili yako vipi utasifia, yani utalewa sifa? Twale anakuwa na akili sana kwa sababu wanapotoka wanapajua wenyewe yani.
Sawa, hadi sasa hivi tumeweza kuona upo kwenye mashindano ya BSS mwaka 2020. Inaendelea vipi tangia umeanza kuingia episode, I mean season, yani audition ya kwanza pale mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Yeah, nimefikia sehemu nzuri sana. Alhamdulillah. Sehemu nzuri sana kwa sababu nimeingia kwa kupitia Dar es Salaam.
Audition ya Dar es Salaam iliyofanyika Posta pale.
Ya audition Dar es Salaam. Yeah.
Ilikuwaje?
Tulikuwa wengi sana kwanza. Tulikuwa kama 1500 na something kama sikosei.
Walikuwa wanahitaji watu wangapi?
15.
Ukapita kwenye 15.
Nimepita. Alhamdulillah.
So ikaja next round,
Tukashindanishwa na watu wa mikoani na inakuwa kwa jumla pamoja na watu wa mikoani katika sisi 15 na watu wa mikoani inakuwa watu 50. Wakatakiwa watu 32, watu 18 wakatoka, nikabahatika tena kupita alhamdulillah.
kwenye round nyingine tena ya watu wa mikoani wote.
Kwamba hii tunaenda kambini yani.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi kambini.
Kambini yani.
Sawa, mimi hapo hapo. Mimi nachojua kwamba Bongo Star Search ni platform nzuri sana, yani ukiifanyia mkazo na ukaifanyia yenyewe vile inavyotakiwa kama msanii kutaka kukua na kupata jina na vitu kama hivyo, maisha mengine yaendelee, Unaweza ukafika sehemu. Je, itakapofika time ambapo Harith sio huyu ambaye tunamwongelea sasa hivi, Harith kashakuwa mkubwa sasa, utaweza kupambana vipi hii Harith aje kuwa kama Harith? Tutoe mambo ya kusema Harith huyu kafanana na Kiba au Harith huyu ya Kiba, kwa sababu watu wanasema kwamba Alikiba atabaki kuwa Alikiba tu, hawezi akawa Alikiba wawili. Hata kama utafanya ndio, kama utakuwa umefanya kama yeye, lakini hawezi kuwa Alikiba wawili. So we hii umejipangana nayo vipi? Huenda hapo Mwenyezi Mungu akajalia mambo yake baadaye, pap, umetoboa. Utakuja kuitofautisha vipi Ali na Harith? Kujenga brand sasa kama wewe, watu kujua kama wewe. So tukikuona wewe tunamuona Kiba. Hiyo umejenga, yani umejipanga nayo vipi?
Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani?
Harith K, ulivyoniambia.
Yeah. Na yule Alikiba. Huo ni utofauti hao? Tutabakia kufanana tu. Lakini utofauti upo mkubwa sana. Hii ni zawadi, tena zawadi yenyewe ya kwamba usichukie, wewe unatakiwa unipe moyo wa kufika mimi sehemu ambayo nahitaji, yani zaidi yani. So una comment kwamba hawezi kutoboa, hawezi kunini, haileti picha nzuri. Ingawa na kwa kwenye kutafuta yani maisha ukosi changamoto.
Hizo comment unakutana nazo kwamba mwanangu huwezi kutoboa kwa sababu unajifanisha sana na Alikiba, Alikiba atabaki kuwa Alikiba tu.
Yeah, lakini hawajui sura zao waziweke wapi. Ndio maana nikakupa mfano kwa wasanii ambao walionambia mpaka kuweza kuonana na Ali yani.
Ha?
Yeah.
Katika BSS tuna majudges wengi sana pale. Judges gani ambaye wewe umeenjoy sana huenda hata kwenye comment zake ambazo alikuwa anatoa?
Ah, wote. Yep, wote. Wote. Na Madam Rita, Master J, Christian Bella, Pose kwa Pose.
Ommy Dimpoz.
Yeah.
Wote wamewakubali kutokana na comment zao.
Yeah, kwa sababu ni watu ambao ni tayari ni wana kipaji na talent. Ili ni kazi yao. Yeah, sasa watachokizungumza pale kinakuwa ni sahihi kwako kuambiwa.
Hivyo kwenye mahusiano yako una control the way Alikiba alivyo, labda kuna msichana huyo amedate naye hivi, labda sasa hivi yuko na mtoto wa Mombasa, na wewe kwako inatokeaga hivyo?
Kitu ambacho sipendi skendo. Sipendi sana skendo kwa sababu sijalelewa kwenye maadili hayo. Vitu kama vile inatokana na mtu maadili ambayo ulipotokea. Yeah, yani naweza kusema kitu kimoja kwamba maadili kitu ambacho ni kitu kizuri sana katika maisha. Maybe kama mimi maadili ambayo natoka mimi hapa, hakuna mtu wa nyumbani hata mmoja mtu ambao kuongea na kujionyesha. Na nashukuru kiupande wa nyumbani kidogo tunakula tunashiba.
Neno moja la kumalizia kwa Watanzania, huenda na pia ushaanza kuwa na mashabiki, pia mashabiki wa Team Kiba na Imani pia ni mashabiki wako. Neno lolote kumalizia, tunajua sasa hivi upo kwenye BSS 2020, zuri kabisa kwa kumalizia ili tupate kuaga Watanzania.
Ni zuri la kuaga ya kwamba nimeshaingia raundi kubwa, alafu raundi yenyewe ni ya kura. Sasa ninachokiomba, mkiniona na performance na bendi ujue ni sehemu ambayo ni kubwa sana. Kinachotakiwa sasa, utapata namba yangu, utatia kura ili niweze kufanikisha jambo langu. Yep. Ninahisi.
Yes, kama nilivyokuambia bwana kijana Harith K kutokea Zanzibar kule. Ni mzaliwa kabisa, lakini right now makazi yake na shughuli zake za kimziki na vitu kama hivyo vinaendelea Dar es Salaam. Ni mtu ambaye amefanana sana na mtu mzima King Kiba, Alikiba. Kwa kumalizia tu mimi nataka tupigie Mediocre, au sio?
Yeah.
Tupate kumwacha na kumpa time.
Mediocre. Yep. They call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Kiantoto la Mama Kiba, Jami na Shiba, naishi kwa kubiga, no more rice. Mshamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dadako, mixa mkonoto, wono za siso, mindo bisho. Igana kustop uone, uchuzi kihata tone. Mi nafanyia wimbo, wonafanyia skendo, uonekane. Marekani shatimba, wala yeyote shatimba, tena unatukana unakuja unajigamba, unajiona mjanja unatamba sana. Mediocre. Yeah. Mediocre.
Speedy mediocre, mediocre, yeah. Mediocre, mediocre, yeah. Mediocre, mediocre, yeah. Mediocre, oh, yeah. Brum mpaka chini piga, unataka ukinge mafundo, mindo baba kindo kindo, yeah. Tena mabisho huyu komando, steji mafundo, wachafu waro, ongeza zero, mashono mashono, no no no, yeah, my people, no no, yeah. Gomestoze, yup, it's boy popping all of me, for real popping. Angalia BonaTV Online kupitia channel hii ambayo unaona mimi hapa Kiba BSS. Yeah, ona ni Taris K popping.